أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله العظيم.
Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Mwenyezi Mungu alisema kuambia malaika, mimi naweka katika ardhi hii khalifa. Mimi naweka katika ardhi hii khalifa. Kabla hatujaingia katika tafsiri ya maneno haya inni ja'ilun fil ardi khalifa, wanazuoni wanauliza swala wa tafsiri, wanauliza swala muhimu linaloambatana na maneno haya. Swala lenyewe, mal hikmatu fi ikhbari Allah azza wa jalla al malaika bi khalqi au bi ja'li al khalifa. Nini hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwaelezea na kuwaambia malaika kwamba mimi naweka au naumba katika ardhi hii na muumba khalifa? Nini hikma yake? Kwamba Mwenyezi Mungu aliwaambia malaika. Sisi tunajua anna Allah azza wa jalla yaf'alu ma yasha. Mwenyezi Mungu analotaka kulifanya analifanya. Wala Mwenyezi Mungu hamshauri mtu anapotaka kufanya kitu, wala haulizi mtu anapotaka kufanya kitu. Bihikmatihi wa ilmihi wa iradatihi, kwa hikma yake Mwenyezi Mungu na elimu yake na irada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala haulizi mtu. Inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kwa hivyo hapana budi kwamba hapa katika aya hii pana hikma kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa alipotaka kumuumba Adam aliwaambia malaika kabla hajamuumba Adam. Kwa sababu sisi tunajua kwa Mwenyezi Mungu lao angelitaka kuumba bila ya kuwaambia malaika angeliumba moja kwa moja, lakini kabla hajamuumba Adam alayhi salam au hajamuumba huyo khalifa, kwanza Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akhbara almalaika, kwanza aliwaambia malaika, aliwaambia. Sivyo kama ulivyo tafsiri baadhi ya mufassirin ambayo sio tafsiri ya sawa, na tafsiri hizi walizitaja baadhi ya wanazuoni kama vile Ibn Kathir, halafu wakazirekebisha tafsiri hizo kwamba ati Mwenyezi Mungu aliwashauri. Hapa hakushauri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala haya sio mashauri, wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana mshauri. Mwenyezi Mungu hana mshauri. Mtu hushauri wakati anapotaka rai, na kutaka rai ni kwamba mtu si kamili wala hakukamilika, ndio maana unatafuta ushauri, hapa upate ushauri na hapa upate rai na hapa upate rai, ili upate kupata rai iliyo ya sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanye mambo hayo. Mwenyezi Mungu afanye mambo hayo kwa sababu elimu yake imekamilika. La yuhituna bi shay'in min ilmi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala elimu yake imekamilika na imezunguka kila kitu. Bali mwanadamu ndiye elimu yake iliyo na pungufu na iliyo na nuksani, ndiye anayehitaji mwanadamu huyo kutafuta ushauri. Kwa hivyo tafsiri zilizokuja katika baadhi ya vitabu vya tafsiri kupitia kwa baadhi ya watu kwamba Mwenyezi Mungu hapa shawara almalaika, sio shawara almalaika bal akhbara almalaika. Mwenyezi Mungu aliwapasha habari na aliwajulisha malaika. Sasa hikma yake ni nini? Wakataja wanazuoni wa tafsiri, mmoja wao akiwa ni mwanachuoni Ibn al-Jawzi katika tafsiri yake Zadul Masir, akasema miongoni mwa hikma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwaambia malaika kabla ya kumuumba khalifa ni ta'dhiman li sha'ni Adam alayhi salam wa raf'an liqadri, ni kumtukuza huyo kiumbe Adam alayhi salam anayekuja na kupandisha cheo chake, raf'an li sha'ni, Na kupandisha cheo cha Adam alayhi salam mpaka ikafikia daraja kuwa Mwenyezi Mungu hata kabla hajamuumba Adam aliwaambia malaika akawapasha habari. Na hii ni ta'dhim. Hii ni ta'dhim ya Adam alayhi salam pamoja na viumbe vyake vinavyokuja, ili kuonesha manzila ya huyo Adam na fadhila ya huyo Adam na imtinan ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoifanya kwa Adam alayhi salam kabla ya kuja kwa viumbe vingine. Tafsiri ya maneno haya, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi Mwenyezi Mungu anasema naumba na naweka katika ardhi hii khalifa. Nini maana ya khalifa? Ardhi tunajua, na nini maana ya khalifa? Wanazuoni wa tafsiri wakakhtalifiana juu ya tamko hili la khalifa, wakaja na maana mbili. Maana ya kwanza wakasema aliyokusudiwa hapa katika tamko la khalifa ni Adam, kama tunavyojua sisi wengi na tulivyosikia na wengi wetu tumekulia tukijua maana ya aya hii ni hivyo, kwamba aliyekusudiwa katika aya hii kwa khalifa kuwa ni Adam. Ni itakuwaje maana yake akiwa ni Adam alayhi salam? Wanasema ni Adam kwa maana ya kwamba khalifa katika lugha ya Kiarabu huwa alladhi yaqumu maqama ghairihi fi ghiyabihi, ni yule ambaye anakuwa pahala kwa mwenziwe katika wakati ambapo yule mwenziwe hayuko. Ndio asli ya maana ya khalifa. Tukisema Arif, huyu kijana hapa aitwa Arif, khalifa li fulan. Arif ni khalifa wa fulani. Arif ni khalifa wa fulani, maana yake ni kwamba yule fulani hayuko tena. Ndio maana anasimama Arif anakuwa pahala pake, maqama ghairi inda ghiyabi, ndipo maana anakuwa khalifa. Ndio Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu akaitwa khalifatu Rasulillah, anakuwa ni khalifa wa mtume wakati mtume alayhi salatu wasalam ameondoka. Kwa hivyo itakuwaje maana ya Adam kwamba ni khalifa? Wakasema maana haya inabidi sasa tuyatafsiri kwa uangalifu, kwa sababu ukienda kwa tafsiri ambayo inayojulikana leo, ukisema kwamba Adam ni khalifa wa Mwenyezi Mungu katika ardhi hii, tafsiri hiyo wanazuoni wengi wameipinga, kwa sababu wanasema haisimami kwa muktadha wa kaida za lugha ya Kiarabu na tafsiri, na utaingia katika makosa. Kwa sababu ukisema khalifa ni kwamba yule anayekuwa khalifa ni kwamba yule makhluf anayesimamia badala yake hayuko tena. Sasa mwanadamu au Adam atakuwaje ni khalifa wa Mwenyezi Mungu ili hali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haondoki, yuko pale pale? Na sisi tunajua kwamba mtu anapokuwa khalifa au mwenziwe ni kuwa yule mwenziwe hayuko. Si kama maneno haya yanaeleweka. Kwa hivyo tafsiri ya kusema kwamba Adam ni khalifa wa Mwenyezi Mungu katika ardhi hii ni maneno ambayo yana alama istifham kubwa sana kwa wanazuoni, na usipochunga utaingia katika masala ya makosa ya kiakida. Ukisema kwamba Adam ni khalifa wa Mwenyezi Mungu, kwa nini? Kwa sababu khalifa huwa man yaqumu maqama ghairihi inda ghiyabi, wallahu azza wa jalla yaghib? La, hasha lillah abadan, iyadhan billah. Allahu azza wa jalla la yaghib, Mwenyezi Mungu haondoki, yuko pale pale. Kwa hivyo vipi mwanadamu atakuwa ni khalifa wa Mwenyezi Mungu ili hali Mwenyezi Mungu yuko pale pale? Kwa hivyo hii tafsiri itakuwa ina utata. Kauli ya pili ya wanazuoni wakasema, bado tuko katika khalifa ni Adam, wakasema almurad bil khalifa, aliyekusudiwa kwa tamko la khalifa hapa ni Adam, lakini sio kwamba Adam ni khalifa wa Mwenyezi Mungu, la. Wanasema Adam khalifa au khalaf liman salafa qabla. Adam ni khalifa kwa wale vile viumbe vilivyokuwa kabla ya Adam. Kwa ile tafsiri ambayo sasa hivi tumetaja kwamba kulikuwa na viumbe katika ardhi hii, halafu vikamasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vikafanya ufisadi na uharibifu, Mwenyezi Mungu akatuma jeshi lake la malaika wakaangamizwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kumuumba Adam kuwa ni khalifa Ni kwamba huyu Adam khalaf liman salafa qablahu fil ardh, ni khalifa kwa vile viumbe vilivyokuwa katika ardhi hii kabla ya kuja Adam. Na hii tafsiri itakuwa salim, itakuwa iko sawa. Kwa hivyo ukienda kwa tafsiri ya kwamba khalifa ni Adam, inakubidi uitafsiri kwamba Adam ni khalifa wa viumbe ambavyo vilivyokuwa nyuma, sio Adam khalifa wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na kwamba hiyo ndiyo tafsiri leo mashuhuri inayojulikana hata katika vitabu vya tafsiri, pengine kwa au vitabu vilivyotafsiriwa kwa lugha ya Kiingereza, mara nyingi unaona tamko hilo linatumika kwamba Adam ni khalifa wa Mwenyezi Mungu katika ardhi hii. Tafsiri ya pili juu ya tamko la khalifa, wakasema khalifa mufrad yuradu bihi aljam'. Tamko la khalifa limekuja mufrad, asli yake ni khalif. Ta iliyoko katika khalifa inaitwa ta'ul mubalagha. Ta'u al-mubalagha. Kuna ta katika lugha ya Kiarabu ambayo inaitwa ta'ul mubalagha. Ta'ul mubalagha inaingia katika tamko fulani kwa ajili ya mubalagha. Kwa mfano, kuna mtu anapokuwa mwanachuoni anaitwa alim, huyo ni mwanachuoni. Lakini ukitaka kufanya mubalagha kwamba ni mwanachuoni mkubwa amepindukia akabobea zaidi katika elimu, unasemaje? Allama. Kwa hivyo inakuwa iko ta. Hii ta katika alama inaitwa ta almubalagha. Hii ta katika alama inaitwa ta almubalagha. Na hii ta katika khalifa nayo vile vile inaitwa ta almubalagha, kwa sababu asli ya tamko hili ni khalif bila ya ta. Nini ushahidi wa maneno haya? Au ni ipi dalili ya hawa wanazuoni waliosema kwamba khalifa si Adam, khalifa ni viumbe ambavyo vinakuja na vinaondoka, alafu vinazaliwa viumbe vingine, vinakuja vinaondoka, zile generations, jil inaitwa generation, jilan baada jil. Wanasema ushahidi wa maneno haya ni kuwa Mwenyezi Mungu katika Qur'ani kaleta aya zingine zinazobainisha maana haya. Haya, kwa mfano wanasema, kwa mfano Suratul An'am, aya ya mwisho kabisa, Suratul An'am. Fungua Suratul An'am mwisho kabisa, inasemaje An'am mwisho kabisa, Ayub? Aiywa, ahsante. Wa huwa alladhi ja'alakum khalaifa, hakuna fi khalaifa al-ardh. Fi iko wapi? Fi iko katika Fatir. Na nakupa hiyo alama ya kuhifadhi Qur'an. Fatir inaanza na fa. Kwa hivyo ukisoma aya hii, aya hizi mbili zimefanana. Ja'alakum khalaifa al-ardh, na nyingine khalaifa fil ardh. Wale wanaohifadhi Qur'ani mara nyingi wanatatizika, hawajui ile fi iko wapi, iko huku An'am au iko Fatir. Alama yake ni fa. Sasa Fatir inaanza na fa. Kwa hivyo ukitaka kujua kwamba fi iko wapi, shika fa katika Fatir, hupotei tena. Tamam? Hupotei tena. Kwa hivyo ukiwa unasoma sura Fatir, ina huwa bila wao, huwa alladhi ja'alakum khalaifa. Ukisema ukijua kama mimi niko katika sura Fatir, Fatir inaanza na fa, inakuwa fil ardh. Hai. Tayeb. Wanasema aya hizi mbili, wa huwa alladhi ja'alakum khalaifa al-ardh katika An'am, huwa alladhi ja'alakum khalaifa fil ardh katika Fatir. Katika surat An-Naml Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, amman yujibu al-mudhtarra idha da'ah wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardh. Kwa hivyo aya hizi na zinginezo zinathibitisha kwamba makusudio ya aya hii ni khulafa au khalaif. Kwa hivyo makusudio hapa ya Mwenyezi Mungu ni kuwa anataka kusema kwamba Mwenyezi Mungu anawaambia viumbe anawaambia malaika, mimi nataka kuweka katika ardhi hii, naweka katika ardhi hii, naumba katika ardhi hii viumbe ambavyo vitakuja halafu viondoke, vije viumbe vingine viondoke, namna hiyo. Na ushahidi wao ni aya hizi ambazo tumezisoma, walladhi ja'alakum khalaifa al-ardh. Kwa hivyo khalaifa ni jamu. Wakasema sasa wanapinga ile tafsiri ya Adam alayhi salam, wanasema khalifa haiwezi kuwa ni Adam alayhi salam. Wakaipinga vipi hiyo tafsiri? Wakasema hii tafsiri ya kwamba khalifa ni Adam alayhi salam haitakuwa ni sawa Ukienda mbele katika aya. Vipi? Wanasema ukisongea mbele katika aya hii, Mwenyezi Mungu anasema malaika wakajibu maneno haya kwa kusema ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima. Wakasema maneno haya haiwezi kuwa ni Adam aliyokusudiwa. Tena wametumia jamaa, yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima. Wakasema maneno haya ya malaika yanathibitisha kwamba aliyokusudiwa hapa sio Adam alayhi salam, bali ni vile viumbe ambavyo vitakuja halafu waondoke, vitakuja viondoke. Ndio maana malaika wenyewe wakasema ataj'alu fiha, unaweka katika ardhi hii au utaumba katika ardhi hii viumbe ambavyo vitakuja visababisha ufisadi katika ardhi. Kweli anaweza kukusudiwa maneno hayo Adam alayhi salam? La hasha, haiwezi kuwa ni Adam, sio Adam anayefanya ufisadi katika ardhi hii. Kwa hivyo tafsiri hii ya pili ndio maana akaitetea mwanachuoni Al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, na kabla yake Ibn Jarir At-Tabari rahimahullah ta'ala naye vile vile akaiunga mkono tafsiri hii. Kwa hivyo kuambatana na hawa wanazuoni wakubwa wawili wa tafsiri, wanaona ya kwamba khalifa katika aya hii maana yake sio Adam alayhi salam, maana yake ni qauman, wale watu ambao wanakuja halafu waondoke na wanakuja wanaondoka. Pamoja na kwamba tafsiri ya pili ya kwamba ni Adam alayhi salam aliyokusudiwa vile vile inaweza kuwa ni tafsiri ya sawa, hususan tukitafsiri ya kwamba khalifa Adam alayhi salam makusudio yake sio kwamba khalifa wa Mwenyezi Mungu, bali ni khalifa wa vile viumbe vilivyokuwa kabla. Qalu, Mwenyezi Mungu anasema aliposema maneno haya Mwenyezi Mungu kuambia malaika, qalu, malaika wakasema ataj'alu fiha, unaweka au unaumba katika ardhi hii, fiha inarudi katika ardhi, man yufsidu fiha, viumbe ambavyo vitakuja kufanya ufisadi, wayasfiku dimaa, na watakuja kumwaga damu. Wanazuoni wa tafsiri wanasema hadha takhsisun ba'da al-umum, takhsisun ba'da al-umum, kwa sababu safku dima ni miongoni mwa ufisadi, lakini Mwenyezi Mungu akaiweka kando kwa kuonesha kwamba hayo ni katika jumla ya mambo ambayo wale watakaokuja katika ardhi hii watakuja kuyafanya. Kwa hivyo malaika wakasema kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu baada ya kuwafikishia habari hii kwamba anaumba khalifa katika ardhi hii, Mwenyezi Mungu, malaika wakasema ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Je, malaika katika maneno yao haya, je, walikuwa ya'tariduna ala khalqi llahi azza wa jalla am madha? Je, malaika walikuwa wanajaribu kuipinga hikma hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na irada hii ya Mwenyezi Mungu kwa anataka kuumba, au ni vipi? Ikawaje malaika, nini hikma yake malaika kusema maneno haya? Wanasema wanazuoni wa tafsir Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, maneno haya ya malaika laysa i'tiradan ala Allah ta'ala, sio i'tirad kwa Mwenyezi Mungu. I'tirad maana yake ni kupingana na Mwenyezi Mungu. Kwa lugha ya Kiingereza na pengine naweza kueleka kwa urahisi zaidi, objection. Hawakufanya malaika objection kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba wanasema sisi tuna objection, wewe unataka kuumba khalifa, lakini sisi tuna objection kwa sababu objection yetu inasema hivi na hivi. La, Ibn Kathir anasema laysa i'tiradan ala Allah Ta'ala, maneno haya ya malaika usije ukafahamu kwamba ni i'tiraf, wanajaribu kupinga maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hasadan ala Adam wa dhurriyyatihi, wala maneno haya ya malaika hayatokamani na uhasidi waliokuwa nao pengine malaika labda juu ya Adam, kama ule uhasidi aliokuwa nao Iblis. La, ni viumbe vilivyokuwa tahara na viumbe vilivyotakasika na viumbe vilivyokuwa safi kabisa katika maumbile yao. Kwa hivyo hawakuwa na i'tiraf, wala sio kwa sababu ya uhasidi wala kitu chochote. Wanasema inma su'aluhum, Ibn Kathir anasema, naam, wakati umefika tunamaliza maneno haya.
Ibn Kathir anasema inna ma su'aluhum, suala lao malaika, kana listi'lami, ni kwa sababu ya kutaka elimu, an hikmati khalqihi, juu ya hikma ya kuumbwa kiumbe hicho. Isti'lam an hikmati al-khalq. Isti'lam ni kutafuta elimu. Alif sin ta dalala ala talab. Malaika wanatafuta elimu, wataka kujua an, wanataka kujua nini? Hikma an khalqi hadha al-khalifa, hikma ya kuumba huyu khalifa, awe ni Adam alayhi salam, awe ni vile viumbe ambavyo vitakuja viondoke na waje wengine badala yao waondoke. Mal hikma, nini hikma yake juu ya maneno haya? Tutaendelea baada. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima. Malaika wakajibu kusema ataj'alu fiha, je, utaumba na kuweka katika ardhi hii, man yufsidu fiha, viumbe ambavyo watafanya ufisadi katika ardhi hii, wa yasfiku ad-dima, na watamwaga damu. Safk ad-dima ni kumwaga damu, na tamko la safk halitumiki isipokuwa kwa dima peke yake katika lugha ya Kiarabu. Halitumiki katika maji au kitu kingine chochote, la, linatumika katika damu peke yake ikimwagwa. Waarabu katika lugha yao wanasema safku ad-dam au safku ad-dima. Suala ambalo wanazuoni wa tafsir wanauliza katika sehemu hii, suala la muhimu, wanasema vipi walijua malaika maneno haya ili hali huyu khalifa bado hajaumbwa? Kama ni Adam bado hajaumbwa, na kama ni hivi viumbe bado havijaumbwa. Kwa hivyo hawa malaika walijua vipi maneno haya hata wakasema ataj'alu fiha man yufsidu fiha? Wanazuoni wa tafsir wakatoa jawabu mbili. Jawabu ya kwanza wakasema alimu, walijua malaika maneno haya bitawqifin min Allah, kwa tawqif ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini maana ya tawqif? Tawqif ni kuwa Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe alikuwa ashawajulisha maneno haya. Aliwajulisha maneno haya akawaambia kwamba mimi nitaumba kiumbe. Na maneno haya ameyapokea mwanachuoni As-Suddi kutoka kwa baadhi min as-sahaba. Akapokea maneno haya akasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema maneno haya inni ja'ilun fil ardi khalifa, kuna maneno ambayo yamepita baina ya Mwenyezi Mungu na malaika, lakini hayakusajiliwa katika aya hii, kwa sababu kuna maneno mengine ambayo Qur'ani haitaji, kwa sababu inakwenda Qur'ani moja kwa moja katika makusudio. Qur'ani kawaida inakuja kwa njia ya ijaz, kwa sababu balagha ni ijaz na jawami'ul kalim. Kwa hivyo inakwenda kwa njia ya mukhtasar bila ya kuingia katika maneno mengine ambayo hayana haja ya kutajwa, kwa sababu pengine yanaeleweka, kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mfano katika Qur'an, kisa cha kuhusu Musa alayhi salam alipoambiwa apige lile jiwe kwa fimbo yake. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idh istasqa Musa liqaumi faqulna idrib bi'asaka alhajar. Maneno yanayofuata mbele yanasema fanfajarat. Sasa haikuelezwa kati haya maneno mawili hapa vipi alifanya Musa mpaka yale mawe yakatoa maji. Si kama tumeelewana? Sasa ingekuwa ni nje ya Qur'an, ingelibidi kueleza yale maneno yote ndani yalipita vipi. Wa idh istasqa Musa liqaumihi faqulna idrib bi'asaka alhajara fadharaba, mpaka mwisho wa maneno. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaenda moja kwa moja katika makusudio akasema fanfajarat minhu 12 aina. Katika aya hii nayo vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikwenda moja kwa moja katika makusudio. Wakasema kuna maneno ambayo hapa hayakutajwa. Maneno yenyewe ni kwamba malaika wakamuuliza Mwenyezi Mungu, madha yakunu hadha al-khalifa, huyu mkhalifa atakuwaje na atafanya nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndipo pale akawaelezea wale malaika kwamba huyo khalifa na hawa viumbe watakuja, watafanya hivi, watafanya hivi. Katika jumla ya maneno Mwenyezi Mungu aliwaambia Ni kwamba watakuja kufanya ufisadi katika ardhi hii na umwage damu. Ndipo pale malaika wakamwambia Mwenyezi Mungu, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima. Hii ni tafsiri ya kwanza. Kwa hivyo wakasema malaika waliyajua maneno haya kupitia kwa tawqif, yani kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa tayari amekwisha kuambia malaika hawa maneno haya kwamba watakuja viumbe hivi watafanya kadha wa kadha wa kadha, na katika jumla ya maneno ni kwamba watamwaga damu na kufanya ufisadi. Ndio malaika nao wakasema kutaka kujua hikma ya kuumba basi itakuwa ni nini, ili hali viumbe hivyo watakuja kufanya ufisadi na kumwaga damu. Tafsiri ya pili wakasema qasuhu, malaika walifanya qiyas ya maumbile ya huyo kiumbe, awe ni Adam au viumbe qauman hawa watakaokuja, walifanya qiyas juu ya vile viumbe ambavyo vile kuwepo katika ardhi hii. Kwa ile tafsiri ambayo tumeitaja kwamba malaika waliwahi kutumwa katika ardhi hii, na ardhi hii kulikuweko na viumbe hapa wakiishi kabla ya kuja wanadamu, kabla ya kuumba kwa Adam na kabla ya kuumba kwa wanadamu kulikuwa na viumbe hapa katika ardhi hii wakiishi, hii ardhi ya Mwenyezi Mungu. Halafu wakafanya ufisadi na wakafanya uharibifu, Mwenyezi Mungu akawaondoa lambali. Ndio maana katika aya mbalimbali tunasoma ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu anawaambia wanadamu na kitoa onyo kwamba lau angetaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwaondoa wanadamu wote angeliwaondoa. Na ni jambo ambalo kwa tafsiri hii ambayo tumetaja tayari amekwisha kulifanya, wala sio jambo zito kwa Mwenyezi Mungu. Lao Mwenyezi Mungu angalitaka kuwaondoa wanadamu wote katika ardhi hii, wote angewaondoa. Au lao kwamba Mwenyezi Mungu kila anayefanya dhambi Mwenyezi Mungu amuondoe katika ardhi hii, anasema asingelibakia mtu. Walau yu'akhidhu Allahu nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dab, asangaliwacha Mwenyezi Mungu katika juu ya ardhi hii hata kiumbe kimoja kinachotambaa. Lau kwamba kila mmoja anayefanya dhambi Mwenyezi Mungu amuondoa. Ukifanya dhambi Mungu akuondoa. Ukifanya dhambi Mwenyezi Mungu anakuondoa. Anasema lao Mwenyezi Mungu angelifanya kazi hiyo hakuna angelibakia juu ya ardhi hii. Ikiwa na maana ya kwamba hakuna mwanadamu asiyefanya dhambi, wala hakuna mwanadamu asiyemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ikiwa na maana vile vile na ishara na dalili ya kuonesha rahma na ukunjufu na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya waja wake, kwamba pamoja na madhambi mnayoyafanya na pamoja ya kwamba mnamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innakum tukhti'una fil layli wan nahar, mnamkosea Mwenyezi Mungu na mnafanya makosa usiku na mchana, sio usiku peke yake wala sio mchana peke yake, fil layli wan nahar. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado anaweka juu ya ardhi yake, na mnanufaika juu ya ardhi yake, na mnapata manufaa juu ya ardhi yake, mnapumua, mnatembea, mnakula riziki, mnalala, na huku watu wanamhasi Mwenyezi Mungu juu ya ardhi yake, na ardhi hii ni yake. Na lao angetaka angaliondoa wanadamu wote wanaomfanyia makosa na wanaomshirikisha na wanaomfanyia madhambi na wanaokwenda kinyume na amri zake, wote angaliwaondoa katika ardhi hii. Kwa hivyo tafsiri ya pili wakasema malaika walijua maneno haya kupitia kwa kiasi kwamba kulikuwepo na viumbe katika ardhi hii ambao walimhasi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akawaondoa na walifanya ufisadi, ndio maana wakamwambia Mwenyezi Mungu maneno haya. Qal, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajibu kuambia inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua ma la ta'lamun, mambo ambayo nyinyi hamuyajui. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ibara hii au maneno haya akayaweka wazi wazi kuonesha ya kwamba kila aina ya ilmu ya Mwenyezi Mungu inaingia katika ardhi, katika aya hii. Moja wapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia kwamba pamoja na kuwa kutakuweko na viumbe watakaofanya maasi na watakaofanya ufisadi, kama mnavyoona leo viumbe wanafanya ufisadi namna gani juu ya ardhi ya Mwenyezi Mungu, Na pamoja na kuwa kutakuwa na viumbe vitakavyomwaga damu kama mnavyoona leo wanadamu wanavyomwaga damu juu ya ardhi hii kila kukicha na kila siku na kila saa, kuna watu wanaouana na kuna mabomu yanayorushwa, watu wanauawa kwa idadi kubwa sana, idadi kubwa sana sehemu mbalimbali za ardhi hii. Lakini pamoja na hayo yote kutakuwepo katika wao viumbe ambavyo vitamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na viumbe ambavyo vitasimama juu ya taa na juu ya maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ndio mambo ambayo katika jumla ya elimu nyinyi hamuna elimu hiyo. Mwenyezi Mungu anawaambia malaika. Ndio maana wanasema wanazuoni wa tafsiri baadhi yao wanasema, wakati sisi leo tunajua tunasoma katika hadithi Mtume alayhi salatu wasalam anasema yataaqabuna fikum malaikatun bilayli wa malaikatun bin-nahar mpaka mwisho wa hadithi, kwamba kuna malaika ambao wanaitwa katika tafsir au katika ilmu ya hadith wanaitwa almalaika as-sayyahun, wale wanaokwenda kuzunguka katika misikiti, wanaokuja katika hilaqa dhikr. Hiki ni kikao cha dhikr, hiki ni kikao cha elimu na kikao cha dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na utaji wake. Hapa tulipo sasa hivi, kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam, kuna malaika wengi ambao sasa hivi hapa wametapakaa, kwa mujibu wa maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam, kwamba hawakai watu katika kikao, wanasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakijifundisha, yatadarasunahu bainahum, mpaka mwisho wa hadithi. Hawa malaika wanaozunguka kwenda katika hilaq dhikr na wale malaika ambao wanaopishana, kuna malaika wanaopishana kwa shift. Nyinyi mnajua maneno haya katika hadithi. Malaika ambao shift yao ya mchana wanashuka wakati wa alfajiri, na wengine wanapishana nao wakati wa al-asr. Sasa wanapishana wakati huo, maghrib hao wanashuka baada ya al-asri, na alfajiri wale wanashuka na wengine wanapanda, wanabadilishana zile shift zao. Ashahid katika haya maneno ni kuwa wale wanaotoka ardhini wanapopaa juu mbinguni kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu huwauliza kaifa taraktum ibadi, mliwaacha waja wangu wanafanya nini? Sasa malaika ukumbuke walitoka hapa wakati wa alfajr, kwa hivyo walitoka watu wakiwa msikitini wanakwenda zao, na wale wanaokuja wanaulizwa na Mwenyezi Mungu nao vile vile walikuja wakiwapata waja wao wako msikitini wanaswali. Wanasema wanazuoni maneno haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawauliza malaika. Miongoni mwa hikma ya suala hili, Mwenyezi Mungu anawapeleka katika historia ya mwanzo wa maumbile ya mwanadamu pindi aliposema inni a'lamu ma la ta'lamun, kwa sababu wao katika elimu yao walijua kwamba mwanadamu anapoumbwa katika ardhi hii kazi yake ni kuja kufanya ufisadi na kazi yake atakuja kufanya uharibifu na kuuana. Akamwambia Mwenyezi Mungu ataj'alu fiha man yufsidu fiha. Mwenyezi Mungu akawaambia kuwajibu inni a'lamu ma la ta'lamun. Ndipo maana wakati wanapopishana malaika hawa, miongoni mwa masuala Mwenyezi Mungu anawaambia kaifa taraktum ibadi, ilhali Mwenyezi Mungu anajua. Wanasema wanazuoni wa kielimu, wanasema hikma yake Mwenyezi Mungu anapeleka risala, anapeleka message vile vile kwa malaika akiwakumbusha kwamba ni kama kuambia kwamba nyinyi mnakumbuka wakati mliposema atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, ili hali sasa mnasema tuliwaacha waja wako wanaswali na tulikuja tukawakuta wanaswali. Kwa hivyo hii ni kuonesha inni a'lamu ma la ta'lamun, kwamba Mwenyezi Mungu anajua ilmu kubwa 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 kabisa ambayo malaika walikuwa hawajui ilmu hiyo. Hiyo ilmu yao wao wakawa wanadhani kwamba viumbe hivi watafanya kazi hii ya ufisadi na kumwaga damu peke yake. Vile vile miongoni mwa ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakataja wanazuoni wa tafsiri, ni kuonesha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla alitaka kubainisha ukweli wa Iblis. Na hii ni elimu nyingine ambayo malaika walikuwa hawajui. Kwa hivyo kuumba kwa Adam ndipo ikawa ni sababu ya kufedheheka Iblis, kwa sababu malaika walikuwa hawamjui Iblis ni nani. Walidhani huyo Iblis ni pamoja na sisi, pengine ni katika sisi kabisa, lakini hawakuwa wakijua kwamba Iblis huyu asili yake ni hivi na hivi na hivi.
Sasa Mwenyezi Mungu alipoambia inni a'lamu ma la ta'lamun, miongoni mwa ilmu ya Mwenyezi Mungu aliwabainishia malaika ambao walikuwa hawajui ni pale alipowaambia malaika usjudu li Adam. Na hii ilikuwa ni ikhtibar. Mwenyezi Mungu aliwapa malaika hikma, miongoni mwa hikma zake kubwa ni kutaka kumbainisha na kumueleza hasa huyu Iblis ni nani kwa malaika. Sasa pale aliposema Iblis ana khairun minhu, mimi bora kuliko huyu na ananiambia nimsujudie, ndipo alipofedheheka, na ndio mara ya kwanza malaika wakashtuka kwamba kuna kiumbe anayeweza kwenda kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mara ya kwanza hawajawahi kuliona hilo malaika kabisa tangu kuumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu malaika la yasbiqunahu bilqawl wa hum biamrihi. Bas, hiyo ndio kazi yao malaika. Malaika la yasbiqunahu bilqawl wa hum biamrihi ya'malun. Amri ya Mwenyezi Mungu zote malaika wanazitekeleza. Hakuna malaika anayekwenda kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu kamwe, qattun abadan. Kwa hivyo alipokwenda kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu Iblis, siku hiyo ndipo Iblis nao wakajua, ndio ndipo malaika nao wakajua, ewe kumbe huyu Iblis si katika sisi. Sababu yeye alikuwa pamoja na wao, alikuwa pamoja na wao kabisa, mpaka Mwenyezi Mungu akasema kana minal jinn fafasaqa an amri rabbi. Lakini malaika wao hawakuwa na elimu hiyo. Mwenyezi Mungu akawaambia inni a'lamu ma la ta'lam, mimi najua mambo mengi ambayo nyinyi hamuyajui. Kwa hivyo akaanza kubainisha elimu hizo kwa malaika moja baada ya moja, kama tutakavyokuja kuzieleza baadaye. Baada ya aya hiyo moja wapo bayana, Mwenyezi Mungu akasema wa'allama Adama al-asmaa kullaha, inakuja katika aya 31. Tunatosheka kwa haya ambayo tumeeleza leo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote min alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana.